Ikifika Olympics, I think nitaleta gold.
Let's move to the National Super League, and Barak Victor scored the only goal of the match in the 39th minute as Luanda got a 1-0 win against Darajani Gogo in the National Super League.
Mechi leo imekuwa ngumu. Nafikiri Gogo ni timu nzuri, ina wale tunasema skilled players, but pia tumejipanga ili kuweza kuwa counter. Nafikiri tumecheza vizuri sana, kufunga bao katika kipindi cha pili tukajihami vizuri, kusema ile tukaamua kucheza counter attacks ambazo zimepay na imekuwa game ya kufurahisha, na for the first time nasema kwa hii kiwanja ya Maris tumeweza kupata ushindi. Mara mingi tumekuwa tukipoteza, but nafikiri njia imefunguka na tuko katika safari njema kwa hivi sasa. Jambo ni muhimu sana tumepata ushindi, na wakati huu nafikiri napitia nimesema challenges tofauti tofauti, lakini naamini hii njia itafungulia njia ya kuweza kupata wadhamini, kuweza kusimama na timu.
Foremost, nashukuru God kwa hii win. Game imekuwa poa, tumeng'ang'ana juu unajua kupata win away inakuanga ngumu. Tumeng'ang'ana, so hii win ni important sana. We are very happy with the win. Mimi kama striker kazi yangu ni kufunga. Juu sasa team ina rely on mimi kufunga mabao ili to defend tupatie ushindi. Tunaenda kuwakia ni kuscore more goals in order tukifunga tunakuwa comfortable. In opponent wasikue rahisi ku equalize mabao.
Tulikuwa tumeprepare tukikuja kwa hii game, analysis yetu yenye tulikuwa tumefanya against Luanda, tulikuwa tunajua watakuja, watapiga long balls na watajaribu kurun sana, watajaribu kurun sana. So I think leo pande yetu haikuwork as a team, venye sisi hucheza na ile culture yetu na style of play yetu ya kucheza ball, kumiliki mpira. Leo kusema kweli hatujamiliki, ilikataa kutoka first half, then tukakuja tukaingia kwa game yao, tukaingia kwa hiyo kupiga hizo balls, and walikuwa na watu wana height pale na sisi hatujazoea kupiga hizo balls. So imekuwa ni challenge, imekuwa ni challenge.
Kwa tunataka points tatu at least kwa table push vizuri, but unfortunately haikuenda venye tulikuwa tunatarajia. So next focus ni next match, which ina come soon. Unfortunately we don't have enough time to cry about hii match imeisha na kufikiria sana, so we just need to pick up the lessons and move on to the next match.
Now, still in the National Super League, another match that was played yesterday saw Talanta held to a barren draw by Mofa. Let's listen to the tacticians.
Most important thing was to try and get in the game as fast as possible, and I think we did that in the first half. So yeah, it was good. A point away from home, we'll take it. The fixtures are tight, especially for us. Now we have to cover some kilometers and prepare again for midweek clash against Kisumu All Stars. So yeah, I think was a good game, was a good team effort, and I really appreciate the boys for the fight. And of course, we thank God that the game ended well. So good game also from our opponents. They made it tough for us.
What I can say, the match was fairly good. The officiating was marvelous. It's just a matter of a lot of missing of chances for both teams. Yes, somehow I feel disappointed because we were at home. At home we need to stamp authority and maybe to win. But Mofa is a good game.